Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize pamoja na mpenzi wake POSHQUEEEN. Leo ni usiku wa Harmonize. Mpenzi wake POSHQUEEEN yeye ameamua kuibuka na haya, ameweza kuposti picha hizi hapo akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti kama ambavyo unatazama picha hizo hapo. Baada ya kuposti picha hizo, POSHQUEEEN kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika moja kati ya caption safi kabisa akimpongeza mpenzi wake Harmonize. POSHQUEEEN yeye alikuja akasema kwamba na usiku wa leo mtu wangu ataandika historia. Nimefurahi sana, alijitahidi sana, amejitahidi sana kwa hili. Namuweka leo mikononi mwa Mungu, akamtagi Harmonize. Anamuweka leo mkononi mwa Mungu, anamtia kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu aendelee kujaza baraka zake kwenye maisha yake. Ni kwamba Harmonize kwenye hili amejitahidi sana. Haya ni maneno ya mpenzi wake POSHQUEEEN kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada ya kuposti picha hizo ambazo tunaendelea kuzitazama hapo. Lakini hapa ninaona maoni ya Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa huu wa mpenzi wake POSHQUEEEN. Alikuja akaandika maoni yake safi kabisa akisema ya kwamba alianza kwa kusema kwamba shingo na kiwiliwili here to make you proud, akaweka emoji za makopakopa, thank you, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaachaje kupendeza wakati yuko na msanii mkubwa Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Konde tulia hapo hapo kwanza, mmeendana sana, wengine wale wote ni matapeli. My favorite couple, siku moja Mungu wa mbinguni afanye miujiza wafunge ndoa. Akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji zake safi kabisa za makopa kopa. My favorite couple. Mwenyezi Mungu one day afanye miujiza yake waweze kufunga ndoa. Haya ni matamanio ya shabiki huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ujue Harmonize ni smart sana. Nilijua tu mgeni rasmi akiwa ni rais lazima kila mwaliko atakuja amewini sana. Lakini kwa hapa umeupiga mwingi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema beautiful couple. Lakini mtu na mdogo wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wameendana sana, Poshi mwoga wa kuachwa, ndio maana ameamua kutulia hivyo. Kunguru huyo jamani, Nicola couple. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Posh Konde, lakini mmependeza sana. Kiujumla wamependeza kweli. Alipangilia kodi hii apewe maua yake, yani kiuhalisia wamependeza mno. Lakini huyu hapa akamtagi Harmonize akasema anaumia sana, akaweka emoji za kulia. Sisi tuliochanjwa chanjo ya COVID tulikuwa wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kapo, akaweka emoji za makopakopa, ila wanawake jamani, yetu macho, bora uwe na Hamisa Mobetto. Oh, kwa hiyo POSHQUEEEN hamfai tena, akimbilia kwa Misa wa Mobeto. Misa sasa yuko kule upande wa pili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba fanya uwezavyo Harmonize, huyo ni mwanamke sio wa kuacha kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo sawa jamani, mmependeza sana. Shingo na kiwiliwili here to make you proud, thank you. Alirudia comment ya Harmonize, nadhani tushaisoma, lakini hapendagi imani wako, sijui kwa nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Konde tulia hapo, walai mmeendana sana. Baadhi ya mashabiki hapa wanadai Harmonize pamoja na POSHQUEEEN wameendana kinoma. Je, wewe unazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Konde, Harmonize pamoja na POSHQUEEEN?